Ije tu hapa mimi unaniona hapa. Eh.
Vipi ndugu yangu?
Ndio nao njia hiyo hiyo, njia hiyo utanikuta hapa kama dakika 5 tu ushafika mbona. Ah, vipi mwanangu?
Ah, kama kawa.
Fresh.
Fresh.
Eh bwana, na kipengele kama cha dakika 5 hivi. Ushaelewa?
Mm.
Ah, kuna mtoto mmoja hivi mwanangu ananisumbua kuhusu kazi.
Mambo yako hayo.
Hamna, sema nini?
Mm.
Yule dada mimi nilichompanga, nimempanga kwamba mimi kazi ninazo. Umeona? Na mimi sina michongo yoyote mwanangu.
Nakujua
Lakini tunajua tena mbinu. Umeona sasa yule dada nilichompanga, nimwambia mimi kazi ninayo. Alafu kuna washikaji kibao mimi ambao nishafanyaje?
chongo.
Nimeshawasaidia sasa hivi washapata kazi. Alafu nikamwambia nina kijana pia yupo nyumbani naishi naye. Umeona? Sasa akaniambia leo tunaonana. Muda si mrefu hapo natoka. Nilikuwa naongea naye wakati nakuja.
Ah,
Ni yeye sasa hivi atakuja. Sasa yeye akija atakao ni save.
mimi wewe mwanangu bwana.
Umeona? Unajua utanisave vipi? Nikija hapo utajifanya wewe ndo mshikaji wangu, ndo yule kijana ambao nilomsaidia kazi. Umeona?
Haina tabu hiyo.
Au sio?
Hilo jambo dogo kabisa.
Usiniangushe mwanangu. Unajua usiniangushe kabisa katika swala hilo.
Hilo sikuangushe, sema ah, ndugu yangu na haya.
Ah, mbona?
Sasa nyumbani ungempeleka nyumbani pale vipi?
Ah, nyumbani saizi mwanangu bi mkubwa yupo pale jaa kupitisha michongo kama si unajua heshima kitu cha bure babu.
Ah, unaona mamwao nini?
Si unajua tena.
Ah, na wewe mzee wa kujigamba.
Basi haina noma, sababu nimempromise ndani ya dakika 5 anaweza akaingia. Huyo hapo huyo, unaona ananipigia. Sasa hivi huyo mwanangu.
Poa jamaa.
Au vipi?
Eh, fresh.
Poa. Ah, mbona hapa sio pa kupotea hapa? Karibu sana.
Ha, binamu.
Dada yake huyo.
Hatimaye nimejileta mwenyewe.
Poa, vipi mwanangu, mbona sikuelewi?
Sio vipi baba, ndugu yangu huyo.
Sasa wewe kwenye michongo mwanangu unaleta ubinamu tena mshikaji wangu.
Kwa hiyo ndio kutafutia kazi dada yake.
Ah, kausha mwanangu.
Achana na mambo yenu.
Dada yake yani sema kweli dada yangu mjini hapa unajua mwenyewe mimi nipo kitambo hapa. Sasa bado uniambia ukweli.
Ukweli wa nini binamu?
Sasa dada yake wewe sema ukweli, wewe ulikuwa unaenda wapi kwanza? Niambie huku ulikuwa unaenda wapi? Huku ulikuwa unaenda wapi? Hapa mjini dada yangu. Mimi kuna game nipo kitambo naacha kuniambia una shida gani?
Oh, mwanangu mbona unaongea sana mwanangu?
Sasa mwanangu dada yangu.
Kwani kuna nini?
Weka tafute wengine.
Unajua huyu mshikaji anapenda sana ile. Unajua mimi nilimwelekeza kuna issue au sio? Sasa yeye analeta anakuja kuniletea habari ya ubinamu tena mshikaji wangu.
Bado sijawaelewa.
Ah.
Kuna nini kwani?
Binamu mimi nitakwambia huyu kakwambia atakutafutia kazi huyu. Huyu namjua mimi huyu.
Huyu anatuletea habari ya ubinamu. Wewe hebu twenzetu mwanangu.
Uende naye wapi baba? Huyu dada yangu ndo kashafika, unataka uondoke na dada yangu hapa hapa tena?
Oh, mwanangu mbona tuletea na habari hizo mwenye michongo ya watu unaleta ubinamu mwanangu? Mimi mwenyewe ninao mabinamu
Yaani
Sijaelewa.
kibao kama wewe.
sikiliza mwanangu, sikiliza.
Watu nakausha tu. Ah,
Kuna nini binamu?
Wewe nenda, huyu dada yangu kashafika.
mazingua mwanangu.
Sasa mbona unaniacha tena?
Ah, pangeni nyinyi wenyewe, nyinyi si mabinamu bwana, pangeni nyinyi wenyewe mtaelewana wenyewe.
Binamu, kwani kuna nini?
Dada wewe subiri huyu. Huyu mizingua hana kazi, huyu mimi namjua mieyusho tu. Wewe unamjua huyu?
Namjua.
Unamjua toka lini dada yangu? Huyu ndugu yangu anakaa hapo nyumba ya pili. Ana kazi, ana kibarua. Na leo ungeingia kwenye 18 dada yangu ulikuwa umeishi.
Kwa
Yaani ushukuru Mungu umeonana na mimi ndugu yako. Yaani shukuru sana.
hiyo unataka kuniambia ndo tabia zake?
Yaani hapa ninapokuambia sasa hivi katoka hapa, nilikuwa nafua, kaja oh, mimi nina mtu, nimemwambia anatafuta kazi, nitampa kazi, nina kijana. Hajakwambia ana kijana wake.
Kaniambia, lakini nilikuwa sijajua nani.
Sasa wewe kijana wake ndo mimi. Ah, mimi kijana wake. Wewe mjomba wako mimi dada yako kaka yako nijui mimi. Kaka anakuambia na kijana wake. Kijana wake ndo mimi namjua yule mizunguo tu ndo mambo yake hivyo, sio wa kwanza.
Nimeingia.
Yaani shukuru dadangu, mimi nashukuru Mungu kukuona kwanza, nimekuokoa ndugu yangu. Na ndo mambo yenyewe mkiambiwa njoeni muone ndugu zenu amuji, njoeni. Haya ona leo.
Basi tuachane na hayo binamu, nipe kwanza maji. Maana nimevuruga.
Njoo. Karibu dadangu wewe.